Mimi na wewe tumefanya vitu vingapi? Eh? Leo hii mimi nikuzunguke wewe. Usijisaulishe halafu. Mimi ndo nilokupeleka kwa mganga. Sijui umeelewa?
Semeni. Unajikosha. Najua kabisa hapo unajikosha.
Najuta kukufahamu, najuta kukuamini, najuta, najuta kukuamini wewe, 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 kukuamini wewe, wewe, wewe. Nilikuona rafiki yangu, nikakufanya kipenzi changu,
Shemeji, karibu.
Sijaja hapa kwa ajili ya kukaribishwa. Hivi shemeji, ndugu yako ana matatizo gani? Labda nizungumze na wewe, ndugu yako ana matatizo gani?
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani ana matatizo mengi sana. Matatizo yake ni ya kiwango kikubwa sana. Nataka nikuulize kitu kimoja shemeji yangu, tena cha msingi sana. Hivi mumeo akikusaliti, ukigundua kwamba kakusaliti, ni sawa kuuzima wanaume wake kwa ajili ya wanawake wengine?
Hapana.
Sasa kama hapana, maana yake mdogo wako kanikosea sana, tena kafanya makosa makubwa sana. Ni sawa mimi namkosea, huenda namkosea kwa kiwango kikubwa sana, lakini je, ni sawa yeye kuuzima wanaume wangu? Yaani mimi napambana, kumbe napambana, anayeniharibia wanaume wangu ni mwanamke wangu ambaye naishi naye katika nyumba moja, eh? Najenga, natengeneza, kumbe mke wangu ndo anaharibu maana halisi ya mimi kuwa mwanaume. Tena bado haitoshi, alipogundua kwamba kanikosea akafanya makosa makubwa sana, bado kanikimbia akatoka nyumbani kwangu. Sasa nisikilize kwa makini shemeji, tena nisikilize kwa makini mno. Nimekuja hapa kuiacha talaka kwa sababu sijui wapi kumpa talaka.
Hivi shemeji, una akili sawa sawa? Unipe mimi talaka, mimi ndo ulonioa?
Ikiwa wewe ndugu yako, huenda wewe ukajua wapi unampata, mimi sijui wapi kumpata. Hii talaka nakupa wewe, akija utampa.
Wewe umechanganyikiwa eh? Mimi sio ulonioa.
Mimi talaka nitaiacha hapa, utataka nitaiacha, utaki nitaiacha.
Wewe. Ehe. Haya, na wewe wapi?
Naenda kwenye mizunguko yangu kaka. Nishafanya kila kitu.
Bila shaka unaenda kwa Butua, si ndio?
Ndiyo.
Hivi mdogo wangu, kwa nini unalazimisha kitu ambacho sio kizuri kwa mwanamke?
Kaka, Butua ananipenda.
Labda nikwambie kitu kuhusu sisi wanaume. Wanaume tunapenda wanawake wa aina tatu, alafu ya nne ndo huwa anakuwa mke siku zote. Na kwa faida yako nitakuelezea aina zote tatu. Aina ya kwanza ni yule mwanamke ambaye anaridhisha kimwili. Aina ya pili ni yule mwanamke ambaye hata ukitoka naye unaweza kumwambia rafiki yako kwamba huyu ndo mwanamke wangu. Mara zote huwa ni wazuri na una mvuto. Na aina ya tatu ni yule mwanamke ambaye hata ukiwa na shida yeye anakuwa wa kwanza kukusaidia. Mara nyingi hawa huwa ni wale wenye uwezo kifedha. Na aina ya nne ni mwanamke anayekutii, anayekusikiliza na anayekupenda kwa dhati. Huyo ndiye anayekuwa mke. Sasa mdogo wangu, wewe uko namba ngapi katika hizo nne?
Mi wanne. Kinachokuchekesha?
Ninacheka kama mazuri, lakini nahitaji ujitathmini tena. Huko namba ngapi ndani ya moyo wa Butua? Kwa sababu unaweza ukajikuta unapoteza muda wako wakati huo mwenzio ameshapata mwanamke ule wa nne.
Uso haya we mwanamtoka pabaya. Hivi una akili timamu wewe? Sio dada, nisikilize, una akili timamu? Mimi nakudanga kwangu kote, naheshimu ndoa yangu. Sijui hasa kimekupata kitu gani. Hivi huko ni kumdhibiti kweli mumeo? Unamdhibiti mumeo mpaka kuua wanaume wake? Una haya tena, umetuvua nguo familia nzima. Mi sijawahi kufikiria hicho kitu hata siku moja. Kumdhibiti mwanamme si hivyo. Sijui umenifahamu eh? Mwanamme hadhibitiwi hivyo. Sasa wewe hichi ulichokifanya, fanya yako yote upite hapa kwangu. Mi sio niloolewa. We ndoa imekushinda, imekushinda wewe. Mi bado natamba nayo. Sio, sikiliza dada, sikiliza nikwambie. Mumeo kaleta talaka hapa kana kwamba mi ndo alonioa. Sasa fanya yako yote upitie talaka yako.
Hebu subiri kwanza. Mbona sikuelewi? Unanipeleka wapi?
Mama, nakupeleka gesti. Gesti mama. Eh? Nimekutongoza shemeji yangu, umenikubalia. Nini ambacho tunasubiri?
Hivi Modinho unajielewa? Yaani umenitongoza leo, umenitaka leo, afu leo leo unataka nikakupe mzigo kweli?
Kwani wewe si nimekutongoza leo? Si umenikubalia leo? Eh? Shemeji, mimi sitaki tuwe na ushemeji ule mpaka ukanisahau. Mimi nataka tufanye hiki kitu ili tuendelee na mapenzi mama.
Hapana. Haiwezekani. Alafu pia hilo ni dharau. Haiwezekani leo leo na leo leo nikakupe.
Jamani, shida iko wapi refari akianzisha mpira na watu wakafunga goli hapo hapo? Tulia mtoto. Nishalijua tatizo lako.
Ah! Hapo shemeji unaponimaliza. Sasa ndo nini sasa?
Siku zote ukitaka kula muhogo lazima uwe na kachumbari, sausage, eh? Hiki ni kianzio mama. Ukininogesha vizuri nitakupa zaidi ya hii.
Pascal, hapa kuna haja ya wewe kuzungumza na Butua. La sivyo yule dadako ana data.
Sasa ndugu yangu, wewe unahisi hilo ni wazo zuri?
Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mapenzi ni hisia. Mapenzi ni hisia inayotoka moyoni kwa mtu. Moyo wa mtu kichaka kaka. Usilichukulie poa hili swala. Ipo siku yule dadako utakuta amejining'iniza mle ndani.
Mimi nadhani kuna kitu kimoja ambacho unaweza kunisaidia ndugu yangu. Nataka uniunganishe na Butua ili niweze kuzungumza naye.
Sawa, hilo ni jambo dogo tu ndugu yangu. Kama unataka kuzungumza na Butua, mimi nitakufanyia mchakato uzungumze naye. Kuna haja wewe kuzungumza na Butua.
Basi haina shida, kama hilo linawezekana, utakuwa umetisha sana mzee.
Haina shida, hiyo ni kazi ndogo sana. Nitakuunganisha naye Butua.
Hebu subiri kwanza. Nisikize nikwambie. Tunaingia humu ndani. Usije ukamwambia rafiki yako kwamba umetembea na mimi. Shila ni mwanaume ambaye nampenda na nina malengo naye. Usije ukaniharibia.
Nisikilize nikwambie kitu. Na utu uzima huu niliokuwa nao mimi siwezi kufanya utoto kama huu. Eh? Huo ni utoto, siwezi kurudia utoto kama huo. Mimi siwezi kumwambia na kuthibitisha utu uzima wangu, ndio maana nikaja kukutongoza wewe shemeji yangu. Kwa maana hiki kitu nakihitaji sana.
Nyie wanaume hamuaminikaji. Kwa hiyo usije ukafanya hivyo. Kwa sababu nitakuchukia. Hey, yani nitajuta kukufahamu kwa kweli.
Halafu cha pili, nakuomba na wewe utunze siri yangu kuwa nimekupa pesa, maana najua Shira anakula bure.
Usijali.
Kumbe wewe mwenyeji hapa eh?
Sasa si ndio mlango wa kuingilia?
Sawa, lakini siku zote mimi najua anatangulia mwenyeji, anafuata mgeni. Sasa wewe leo umeleta tofauti.
Haya basi sawa, tangulia wewe.
Basi tangulia.
Tangulia, wewe si ndio mwenyeji?
Nataka nikuone ili nipate muka.
Tangulia, si ndio mwenyeji? Tangulia.
Naelewa kuwa una mke. Najua hilo Butua. Ila natamani ungejua kuwa nakupenda sana. Unajua mimi ndo nilikuunganisha na Aisha. Lakini najilaumu kwa nini sikujiunganisha mwenyewe.
Noni,
Nataka kuotea usichana wangu leo, ili chochote kitakachonitokea niwe nimefurahi kumpa mwili wangu mwanaume niliyempenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu.
Shemeji. Sasa tukubaliana tukimaliza utaniongeza hela.
Yaani bora hata nisingekupa ile hela. Yaani najuta kabisa kwa nini nimekupa. Itabidi unirudishie hata 5,000. Na siku nyingine kama ukinihitaji, wewe ndio utabidi unilipe.
Kwa nini sasa?
Kwa nini wewe uoni eh? Nikajua hicho kiuno mama utakuwa unakatika ulivyobiduka hivyo. Kumbe hana lolote. Eh? Na hicho kishepu nikajua labda utakuwa unatikisa tikisa, hakuna chochote kabisa ulichokuwa nacho. Wewe kabila gani wewe? Eh? Wewe hujafundwa. Yaani Shila kanidanganya kabisa ati mwanamke wangu mimi anajua kwenye kulamba koni, anajua kukaa vizuri. Mama upo kama sanamu la posta, upo kama gogo, upo kama mdoli ukihamishwa na
We! Koma. Si umenielewa? Unataka kukatikia umekuwa mume wangu? Eh? Kwa kipi ambacho ulichonipa mpaka mimi nijibalize kwako? Yaani tumeonana leo tu, afu leo leo yaani nikupe kila kitu unachotaka wewe, si ndio?
Ah, nyinyi wanawake wa sasa hivi mnanichanganya. Inabidi kwenye mazoezi uonyeshe bidii ya mazoezi ili ukifika kwenye ndoa uwe umeshakuwa fundi, au unataka ukavionyesha kwenye ndoa wakati huku hujafanya mazoezi vizuri.
Hebu nipishe bwana.
Ah, hivi hivi hivi. Hivi ndio vimenitamanisha mimi. Yaani nje nimeona sambusa za nyama, nilivyoingia navyo ndani nimeona viazi. Yaani mashimo mashimo. Yaani bora hata 10,000 yangu da ningenunua viatu ningevaa.
unafikiria nini?
Butua hanitaki.
Kwa hiyo
Sina chaguo.
hiyo kamba katika mikono yako inahusiana vipi na hali unayopitia?
Sijui nifanyeje.
Madam nipo hai, furaha yako na uhai wako ni vitu bora sana kwangu. Nitahakikisha unampata Butua.
Kweli kaka.